E bwana, mambo vipi? Mimi ni PinkLion na yule unaweza kusema Simba wa Pinki, ambapo ninakuletea update nyingi sana na za kuaminika sana. So bana, ili uwe wa kwanza kupata update zetu hizi hapa, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, siku zote tunajua kabisa the way mtu yoyote yule linapokuja swala la mtu kuweza kumisiwa, yaani unapoona mtu yoyote yule ameweza kukumisi na mtu yoyote yule ameweza kukaa na wewe muda mrefu, basi lazima kichozi fulani hivi kingeweza kukutoka pindi tu pale ambapo wewe kama wewe ungeweza kumisi ama ungeweza kutomuona mtu yule pale kwa muda mrefu, na hiko ndo kitu ambacho amekuwa akikifanya. Tanasha Donna Oketch aliweza kulia sana pindi tu alivyoweza kumtia machoni Tanasha Donna Oketch kwa mara ya kwanza. So Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana yale maisha fulani hivi ya utulivu, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao hawapendagi sana zile kurupushani katika social media, vikaenda vikarudi katika social media no. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa cool tu na kuhakikisha tu kwamba maisha yake yanaenda safi na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake basi kinaendelea vile vile bila kuleta ghadhabu, lakini bila kuleta uchochezi wowote ule wala bila kumdhihaki mtu yoyote. So Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa kwanza ambaye ameweza kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz na hajaweza kuongea chochote kitu kibaya ambacho kimekuwa kikimhusu Diamond Platnumz, bali ameendelea kufanya maisha yake na ameendelea kufanya vitu ambavyo ni tofauti sana na kila mmoja. Ndio maana amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya katika maisha yake, kwa sababu hasa mtu wa kuropoka ropoka sana, wala si mtu wa kufanya vitu kwa jazba, wala si mtu wa kumind wa kublame small things, bali ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kabisa wakitulia na wakiendelea kufanya vile vitu ambavyo yeye kama yeye amekuwa akithink kabisa kwamba vingeweza kuwa positive kwa kila mmoja na kila mmoja angeweza kusikia basi vitu hivyo hapo angeweza kumpa credit Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana wako humble sana na ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaonekana wakiwa na mapenzi ya kweli sana, na ndio maana ameweza kutoa chozi pindi tu ambapo ameweza kumuona Diamond Platnumz, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao ana respect sana na anaheshimu sana kila kitu ambacho kimeweza kutokea na mambo yote ambayo ameweza kuhappen pindi tu alipokuwa pamoja na Diamond Platnumz. So bwana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakienjoy sana pindi tu ambapo ameweza kuwa na Tanasha Donna Oketch. So bwana, chozi la Tanasha Donna Oketch limeweza kuwasikitisha watu, lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Tanasha Donna Oketch ameweza kulia machozi yale pale, lakini machozi yale pale yanaonekana kabisa ni machozi ya furaha, ni machozi ya muwashawasha, yani machozi fulani hivi ambayo kila mmoja lazima angekubali tu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Unaona kabisa love imetawala sana kati yao wawili, na ndio maana vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Ama hakika wameweza kusuluhisha sana mambo yao mpaka kufikia conclusion ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuja tena katika maisha ya Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo utaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa lil sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikiwa wazi sana na kimekuwa hakina mjadala ndani yake. So bwana, kila kitu kipo wazi sana kutokana na vile tu ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kutua Tanzania na vile ambavyo kila mmoja lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch hawezi kulala katika nyumba ya Diamond Platnumz alafu yeye akaenda kulala chumba chake akamwacha Diamond Platnumz, lakini pia na Naseeb Junior. Kitu hicho hapo ni uongo kabisa na Hakiwezi kuwa kweli na haiwezi kuwa ukweli kabisa. So kitu ambacho kipo ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kusleep one bed with Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo hakina shaka ndani yake, kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch tayari ameshakubali kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, it means that ameshakubali kila kitu ambacho kingeweza kuhappen katika upande wa Diamond Platnumz, na ndio maana vitu vingi sana vimekuwa vikisemwa, lakini kila mmoja amekuwa akiamini tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao tayari washaridhia kuwa pamoja tena na kuwa karibu tena na Diamond Platnumz in one way or another. So bwana, kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Tanasha Donna Oketch lazima liwe limemfika tu sasa hivi. So bwana, mambo mengi lazima yaendelee ku happen kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz. Watu hawa hapa wamekuwa wakiwa wamemisiana kwa muda mrefu sana, na lazima tu mambo mengine yaweze kuendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Na raha bwana, raha siku zote bwana, raha kubwa sana kupendana na mtu fulani, na kitu hiki hapa ndicho kitu ambacho kimekuwa kionekana kwa dhati kabisa kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Ni mmoja kati ya vitu ambavyo kila mmoja lazima awe ameviona na awe ame appreciate kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wao. So bwana, Tanasha Donna Oketch amekuwa hana shida katika maisha ya relationship. Amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao ameweza kutulia sana na hataki mambo mengi sana katika maisha yake, bali amekuwa akifanya kila kitu ambacho ni bora sana kwake. So bwana, respect imeweza kutawala kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, pia kwa mama Diamond Platnumz. Hautamwona hata siku moja akimwongelea vibaya mama mkwe wake, hata kama angeweza kumfanya kitu gani kile pale. So ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuzingatia sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja ameweza kupenda sana na ameweza kuwa na matamanio makubwa sana kumuona mkwe wake kwa mara ya pili. So mama Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile ambavyo amekuwa na respect kubwa sana, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuvifanya. Tumeona Diamond Platnumz amekuwa na baby mamas wengi sana, lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema kwamba ameweza kupata baby mama ambaye ameweza kutulia sana na baby mama ambaye hampi stress hata siku moja, bali Tanasha Donna Oketch angeweza kuongea ukweli kwenye ukweli, lakini pia asingeweza kuongea uongo kwenye uongo. Ndugu mtazamaji wangu, kwa sasa hivi sasa ni time yako ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kuandika chochote kile katika chini ya video yako na kusema kitu gani ambacho unakithink, lakini pia hakikisha tu kwamba unaweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.